Naenda kwenye Bukhari jeneza, na katika Abu Daudi, na katika hadithi imezopokelewa na Tirmidhi na Nisai, Nail al-Awtari juzu ya 4 hiyo, na Rawdat Nadia juzu ya kwanza ukurasa 419, na Zadul Maadi juzu ya kwanza hiyo ukurasa wa 70. Akwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu annahu salla ala janazatin faqara'a bi fatihati alkitab wa qala ta'lamu annahu min as-sunnah. Wa fi riwayat an-nisa'i faqara'a bi fatihati alkitab wa surah wa jahara falamma faragha qala haqqun wa sunnah. Sallu ala Muhammad. Ibn Abbas aliswalisha swala jeneza, akasoma suratul Fatiha na akasoma sura nyingine tena kwa sauti. Mshamwona mama akafanya hayo jamani? Ibn Abbas alifanya hayo sababu huyo, tena kwa sauti, kisha akasema haki wa sunna, hii ni haki na ni sunna. Enda motoni. Watutatulie jamani, kullu bid'at dalala. Watutatulie, tuna 20 ambayo kwamba kuambia wao. Mimi nina kitabu kizima nimezotunga, nimezofanya ambayo kwamba maswahaba uzushi mtupu. Nitawaelezea mpaka wao tutatulie moja baada ya lingine ambalo kwamba halikuwako wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Qatlu sahir, kuuliwa mganga haikupitika wakati wa Mtume. Mwenyewe Mtume alirogwa na Mtume hakwenda kumuua yule labida aliyomroga. Ndivyo sivyo? Wakati wa Saidina Umar, nenda kaangalia kwenye Bukhari sasa. Kataba Umar al-Khattab an iqtulu kulla sahir wa sahira, qala faqatalna thalatha sawahir. Saidina Umar wakati yeye akisema mganga muweni, mke mume muweni, wakauliwa waganga watatu. Hili jambo halikupita wakati wa Mtume. Je, aenda motoni kwa uzushi huo? Si waganga, wachawi jamani. Msije kwenda kushika wale madaktari tena kwamba nyinyi pia ni waganga. Wachawi wakauliwa. Mke mchawi yule mwenye kudhuru, daktari ni yule mwenye kwamba yeye ama kama hutibu ni tiba yule, na sisi mganga hugangua, yule mwenye kuwatoa watu katika maradhi. Mchawi ni yule ambaye kwamba yeye huwaroga watu. Wakauliwa bwana huyu bwana asema bwana muweni mchawi mwanamke na mchawi mwanamume, wakauliwa watatu. Hili halikupatikana wakati wa Mtume alayhi salatu wasallam. Nina nazo nyingi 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 ambazo kwamba hazikuthubutu. Nenda kwenye Bukhari na katika Fatawa al-Kubra juzuu ya kwanza, na Imamu Tirmidhi juzuu ya 3, na Ibn Khuzaima juzuu ya 2, katika Nailul Awtari juzuu ya 3, na Al-Abda'u fi Madar al-Ibtida' akwambia 20 raka fi tarawih bid'atun hasana. Angalia Ibn Taymiyyah huyu ajua kwa kuna bid'a nzuri na mbaya. Ibn Taymiyyah ajua kwa kuna bid'a nyingine ni hii mbaya na hii nzuri. Wao kwambia bwana bid'a zote ni mbaya, hakuna nzuri. Ibn Taymiyyah asema iko nzuri. Sasa challenge itawacha wao na mashehe zao kwanza wajibizane wao mpaka watatuane, kisha kumaliza huko waje kwetu. Akwambia 20 raka fi tarawih bid'atun hasana, tarawih inasali sisi raka 20 ni bid'a nzuri. Laqad salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 8 rakaat thumma awtar, kuwa mtume wetu alayhi salatu wasallam ameswali raka ngapi? 8. Hivyo wanavyoswali wao ndugu zetu, wao swali raka 8. Hii raka 8 hivi hivi ndivyo alivyoswali mtume raka 8. Lakini tawaambia huu ni uvivu, ngoja tutaelezea haya. Akwambia wa ahlu Makka, na watu wa Makka kanu yatufuna baina kulli tarwihataini, sallu ala Muhammad. Na watu wa Makka wao watufu kila baada ya rakaa mbili, wakazua jambo wakawa wao sasa watufu kila baada ya rakaa mbili, wao hutufu. Wameona Kaaba mbele yao, raha yao kuwa kila baada ya rakaa mbili watufu. Na sisi kila baada ya rakaa mbili tuomba dua, Allahumma ighfirna, au tuomba masahaba, tuomba ndugu zetu Waislamu, tuomba nani masahaba, tuomba tusali, tumsalia mtume, tuambie ni uzushi. Wale masahaba wameona mbele yao kuna Alkaaba, tuone sisi tuzunguke Alkaaba tutufu kila baada ya raka ngapi? Mbili. Jamani, enda motoni. Hakulifanya mtume hilo, wenda motoni hawa. Ziko katika Fatawa al-Kubra yake mwenyewe Ibn Taymiyyah akubalia uzushi huo, akwambia bid'atu hasana, kwa bid'a hii ni nzuri. Si mimi jamani, haya semao ni Ibn Taymiyyah bwana. Lakini Salim ajua lao wanaume watakutana hapa kutatoka mwangaza ulivyo, ndio maana akakataa. Kisha sasa pauliza, mtume kweli ameswali rakaa 8, lakini mtume sura zake alizosoma msio janja, msio janja kupunguza rakaa, huo ni ujanja. Mtume alipokuwa yeye msoma kwa kusema mwenyewe Ibn Taymiyyah kwenye Fatawa al-Kubra akwambia swala mtume alikosa yeye ni suratul Baqara na Al-Imran na An-Nisai. An-Nisai ukiipata ni katika juzuu ya 6 huko. Hebu swalisha siku moja wewe, angalia ukigeuka huku kama mtabaki na mtu. Wewe unabaki nayo kibla tu. Swalisha tarawih siku ya kwanza. Hii tu iliyowekwa na Saidina Omar kwa sura ndogo ndogo. Watu waona sura ndogo lakini kidogo watu wasogea sogea. Watu waona bana bado na sura kidogo kufanya wewe una matumaini mazuri, ya kupa moyo mzuri, maslah. Akapunguza huku akafanya huku akazidisha huku. Wao wakuswalisha hii wapunguza huku. Usawa wake sunna hivyo hivyo kwa Ali Imrani na surati Baqara na An-Nisai. Tutasema hawa kweli bwana, hawa watu hawa bwana hawa wapata sunna kweli. Hivi hivyo Mtume ndio tarawih yake. Bin Taymiyyah kwenye Fatawa al-Kubra kwa mwenyewe ni surati al-Baqara na Ali Imran na An-Nisai. Waziswali namna hii. Waangalie wewe Salim, mbaki wewe peke yako hapo. Nyuma ukigeuka huku huna yoyote, wakwambia bwana haya hizo viguzo baki wewe ndio zitakusaidia nazo. Lakini hakuna mtu mmoja tabaki wewe na kibla chako, kuna na huko kuna kitu kwao. Wewe ukigeuka huna mtu, maamuma wote ushalala. Lakini ujanja ni ujanja. Sasa kisha tutukalo sisi wale wazushi wameongoza hivi, na mpaka leo Maka, na alhamdulillah siku hizi kuna TV twaona Maka mpaka leo na Madina waswali rakaa 20 mpaka leo. Anaambie kwa waswali rakaa 20. Na yeye kama kweli ameswali tarawehe Maka na kweli ameswali tarawehe kule Madina katika msikiti wa Mtume, basi atakuwa ameswali rakaa 20. Sallu ala Muhammad. Wakija huku kwetu tutafanya ujauri, wale waswali rakaa 20 manza na kutolewa na maaya na manni na nini kwa Mtume, hiyo ni si sunna Mtume. Mtume sunna yake ameswali rakaa 8, na kwambia na sita kwambia sunna bwana, ongeza hapo na hizo rakaa. Usiwe mjanja kwa huku tu. Na sisi hii aliyoweka Saidina Umar, uzushi huu alioweka Saidina Umar, kisha asema ni'matul bid'a hadhi. Angalia Saidina Umar anasema ni'matul bid'a hadhi, yani neema ya bid'a, kuonesha kuna bid'a nyingine nini jamani? Ni neema. Wao waitafsiri kama hiyo bid'a kilugha. Angalia wao wametafsiri kama hiyo ni bid'a kilugha. Tayib, twende kilugha. Alikwambia Saidina Umar au wewe? Alikwambia Saidina Umar asema jamani, neematul bid'a hii ni neema kwa bid'a jamani, lakini kilugha ni Saidina Umar au wewe? Saidina Umar hakusema hii bwana kwa ni bid'a kama kinema kama hii ni kilugha. Ni neema kwa sababu watu wamekuwa katika hali ya utulivu. Watu walikuwa ule asali peke yake, ule asali peke yake. Akamchukua sahaba Ubay akamwambia wewe utaswalisha watu kwa sura, kwa mpangilio namna hii. Ikawa imeingia nguvu mpaka leo tuenda na sampuli kama hiyo. Huu ni uzushi.